Naye mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ng'eno ameelezea kufurahishwa kwake na manifesto aliyoizindua mgombea wa urais wa Kenya Kwanza, naibu rais William Ruto. Ng'eno amesema manifesto hiyo imeangazia masuala tata yanayomsibu Mkenya wa kawaida ikiwemo gharama ya maisha, wizi wa pesa za umma na ukosefu wa haki kwa Wakenya wanaosaka haki katika idara ya mahakama. Na amezungumzia jambo kuhusu kupambana na ufisadi. Amesema kwamba serikali yake itawezesha hata awe rais, akiwa rais labda amehusika na ufisadi aweze kukamatwa na kushtakiwa. Je, wadhani hili ni jambo ambalo linawezekana katika katiba ya taifa hili?
Naamini ya kwamba unajua kuna ile kitu inaitwa separation of powers. Judiciary inafaa kufanya kazi kivyake, bunge pia inafaa kufanya kazi bila kushurutishwa, na executive inafaa kufanya kazi bila kushurutisha hizi zingine. But currently ni kwamba pesa wakati budget inafanywa, ni kama imefanywa in a way that it is the executive ndio inapeana pesa. So unaona, but actually it is parliament kenye inafaa kuwa inagawa hii pesa kwa idara tofauti za serikali. So that currently ukiona judiciary inakaa ni kama it is at the mercy of the executive and parliament. So that wakati wanataka pesa wanaenda kuomba. So kwa manifesto yake alisema ya kwamba tutahakikisha kwamba judiciary inapata pesa zao bila kushurutishwa ama bila kuenda kuomba bunge. Inawekwa kwa sheria kwamba lazima kila the three arms of government inapata pesa zao. Kama like the county governments hawezi kuja omba national government wapewe pesa. Ni sheria ndio inafanya wapewe pesa. Kuna hiyo division of revenue. So I think kwa ile plan yake anataka kuifanya the three arms of government iwe pia wakati tumemalizana na division of revenue between county and I mean national and county government, turudi sasa tuseme among the three arms of government lazima sheria igawe pesa among us them so that isikuwe dependent on the president or dependent on parliament. I think that is what he meant, so that wakati wanafanya uamuzi kotini hawatakuwa wanategemea kwamba tukifanya hii uamuzi bunge itatupea pesa, ama tukifanya hii uamuzi tukifunga hii mtu serikali itatusaidia.
Na mtazamaji.